Tena tumekutana hapa katika kipindi hiki muhimu na kizuri cha baraka kabisa na neema hii kubwa ambayo Mungu ametupa kuendelea kuwepo katika uso wa dunia. Mungu ana mpango na maisha yetu, na ndio maana anatupa nafasi ya pekee kama hii ili tuwepo mbele zake, tusikie maonyo yake na mosi yake. Kwa unakaribisha sana ndugu mpendwa msikilizaji wangu wa kipindi hiki ambacho kimekuwa baraka sana kwa watu wengi. Maana Mungu amekuwa akifanya maajabu kupitia kipindi hiki. Kadri ambavyo tunaendelea kuhubiri neno la Mungu, neno la Mungu limeendelea kutenda kazi. Na sasa ningependa tumuombe Mungu ili tuendelee sasa. Mungu Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, utupendaye, jina lako litukuzwe. Pokea sifa, utukufu, shukurani nyingi kwa siku njema ambayo umetujalia neema tena kuwepo mbele za uso wako ili tupate kusikia maneno yako matakatifu ambayo ni muhimu katika maisha yetu kama wanadamu tulioumbwa kwa mfano wako. Tukuzwe mno na ubarikiwe kwa wema, fadhili, uaminifu wako na jinsi ambavyo unamwazia mema mwanadamu siku zote. Wewe ndiye Mungu uliyetuumba ukatuweka juu ya uso wa dunia kwa makusudi na mapenzi yako makamilifu. Ninaomba sasa, sema nasi kwa jina lake Yesu, kupitia neno lako hili takatifu, kinijalie nami mtumwa wako kunena inipasavyo kunena kwa jina lake Yesu Kristo. Asante Mfalme, kutana na shida na mahitaji ya kila mtu popote alipo duniani kote, kwa jina la Yesu. Mkono wako hodari wa kuponya na kuokoa umfikie kila mmoja, ashuhudie wema wako, huruma zako, upendo wako kwake. Kwa jina takatifu la Yesu nimeomba, amen. Siku ya leo ni siku muhimu sana katika historia ya maisha yako ndugu yangu msikilizaji wa kipindi hiki cha Sibuka TV na Radio Lindi FM. Mungu ana makusudi mema katika maisha yako. Pengine si kama vile ambavyo unafahamu au unavyowaza, maana sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu kwa kusudi lake, na yeye ametuweka juu ya uso wa dunia kwa mapenzi yake makamilifu, na mpango wake wote ni kwamba tuishi salama kwa amani na neema tele ikiwa juu yetu, ili kutuwezesha kushiriki wema wako, fadhili na uaminifu wako juu ya maisha yetu. Ni wakati muhimu sana wa kuzingatia kwamba Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Kusudi kubwa la Injili inapohubiriwa ni kumfanya mwanadamu atambue wema wa Mungu, atambue kusudi la Mungu la kumuumba, atambue mipango ya Mungu kwake, asije akaikosa baada ya shiriki baraka ambazo Mungu amezikusudia kwa mtu. Kwa Injili ni habari njema kwa watu wote ambao wanaishi juu ya uso wa dunia. Injili si kwa ajili ya watu fulani, si kwa ajili pengine wa Kristo au watu wa imani gani, watu wote. Maana neema ya Mungu imeshuka kwa watu wote, wanaume kwa wanawake, kabila, lugha, rangi, taifa, jamaa, wote waishio juu ya uso wa dunia. Injili ni kwa ajili yao. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume nitasoma maandiko matakatifu haya. Maandiko matakatifu yanatuambia hivi. Nitazungumza juu ya tubuni murejee, tubuni murejee, au tubu urejee, tubu urejee. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19, Biblia inasema, haya ni maneno ya Mungu: tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa Kwa kuweko kwake Bwana. Tubuni mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa, nyakati za kufurahia, nyakati za kutokujuta, nyakati za kuto kukata tamaa, kuvunjika moyo, kuzimia moyo, nyakati za kuburudishwa ambazo kila mwanadamu anastahili kuzipata, nyakati za kuburudishwa. Hakuna ambaye hapendi kuburudishwa, kufanywa vizuri, kujisikia vizuri, kustarehe. Naona kufikia wakati wa kuwa na matumaini na furaha iliyokosekana katika uso wa dunia, amani au tulivu. Maandiko yanazungumza juu ya toba. Nitasoma andiko lingine alafu tarudi hapo katika Mathayo sura ile, Mathayo Mtakatifu sura ile ya 9. Mathayo sura ya 9, Injili ya Mathayo Mtakatifu mstari wa 36. Biblia inasema, na alipoona makutano, yani Yesu Kristo, na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Alipowaona makutano aliwahurumia. Huruma za Mungu ni kubwa mno kwa mtu, japokuwa wakati mwingine mtu hawezi kujua, lakini huruma za Mungu juu ya maisha yako ni kubwa mno kuliko unavyofikiri, kuliko unavyodhani. Ni kubwa huruma za Mungu. Na huruma za Mungu ni kamilifu, kwa sababu Mungu anaona shida ya mtu mpaka kwenye kini chake hasa, na anaona maumivu yake kihalisia. Mimi naweza kuona uko kwenye shida, labda unaumwa, nikakwambia tu pole, nikakuona pengine unavyohangaika, au wakati mwingine unapolia kwa sababu ya maumivu, nikaishia kusema pole, lakini uhalisia au ukweli kabisa siwezi kujua hali ya maumivu ilivyo. Lakini Mungu hujua maumivu ya mtu yalivyo halisia, machungu yanayompata na chanzo chake na sababu yake na jibu la tabu hiyo. Maandiko yanasema Yesu wakati anahubiri Injili hapa duniani, akiwa amekuja kwa kusudi lake kubwa la Mungu kumtuma hapa ulimwenguni, alikuwa anashughulika na moyo wa mtu au maisha ya mtu yaliyo na tabu, yaliyofikia mwisho. Na alipokuwa akihubiri, alihubiri habari za matumaini, kwamba sasa njia imepatikana ya usalama kwa mwanadamu. Njia imepatikana ya kutoka kwenye shida alizonazo mtu. Njia imepatikana ya uhakika kutoka kwenye vifungo vya mateso na nguvu za uharibifu za Ibilisi. Ndio maana alipofika, alipokuwa anahubiri anapita huko na huko, maandiko yanasema akakuta sasa makutano wanamfuata wengi. Kwa sababu watu walipoona Yesu akihubiri habari za matumaini haya, walishuhudia utendaji wake wa kipekee uliokuwa unalithibitisha ile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Alipohubiri uponyaji, alipohubiri baraka, waliona uponyaji, walishuhudia baraka, walishuhudia uzima walipotaka uzima, walishuhudia afya inatokea mwilini mwao waliokuwa wamekosa afya. Sasa hii ilisababisha kuvuta watu wengi Kumfuata Yesu. Na hili ndio kusudi la Injili. Watu wajue huyu amekuja kwa kusudi gani. Amekuja kwa ajili ya shida za watu, na alijipanga kuumizwa, kuwa tayari kwa chochote kwa ajili ya watu wanaoteswa. Yeye hata angeumizwa, hata angepata labda hasara yoyote, alikuwa tayari. Tofauti kabisa na watu wa siku za leo wanahubiri Injili au wanahubiri habari za Mungu. Wengi wao lengo lao si kwa sababu ya kupumzishwa tabu za watu. Sasa maandiko yanasema alipoona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka, alafu katika kuchoka wametawanyika. Ungemkuta mtu aliyechoka amezidiwa kwa kiwango kile cha hali ya juu. Na Yesu anapozungumza kuchoka, anazungumza kwa maana hasa ya kuchoka, ambako ungemwona mtu kwamba ana hali mbaya ya uchovu na anachoshwa na nini. Yesu aliona watu wamechoshwa kwa mambo mawili makuu. Moja, wamechoshwa na dhambi. Dhambi zimewachosha, wametumikishwa, wamefuatiliwa, wamefanywa kila kitu na kufanya kila kitu kilicho dhambi. Sasa wamefika, wamechoka, wanataka watoke katika hiyo dhambi, lakini wameshindwa kabisa. Unajua, mara nyingi mtu anapoanza kuingia kwenye jambo lolote, wakati mwingine hawezi kujua matokeo yake baadaye. Kwa wakati mwingine anaweza kuingia aidha kwa kuiga au kwa kuvutwa kwa tamaa ya macho yake, alafu akaliona ile jambo la pengine ni jema, la furaha au la starehe katika maisha yake, lakini mara akiingia anakutana, anaanza kuona kitu ambacho hakutazamia, na anapotaka sasa atoke inakuwa shida, kwa sababu hawezi, anakuwa ameingia kama kwenye kifungo. Ni sawa sana mtu ambaye angetegwa, labda mnyama angetegwa au ungemtega labda panya. Panya akaona kitu kama kizuri, labda nyama imewekwa mahali fulani, labda kibati au nini. Kwa kuto kujua akafikiri watu wameweka ile nyama au nyama imepatikana hapo, akaiendea na kuichukua. Mwisho ghafla anakuta amenaswa pale pale, amebanwa, hawezi tena kula nyama kwa furaha, wala hawezi tena kufurahia, maisha yamebadilika. Ndipo napoanza kutapatapa atoke, haiwezekani kutoka. Ndivyo mwanadamu alivyoingia kwenye dhambi aliyofikiri kwamba atastarehe, atakuwa mkubwa, ataheshimiwa, ataisikia vibaya. Alipoingia ndipo aliona matokeo mabaya ya kutisha, na akaangukia mahali pa huzuni na kilio, mahali ambapo hawezi kutoka tena. Na hilo ndio lilitokea kwa mwanadamu. Hiyo ni moja. Kwa Yesu alipotazama aliona wamechoshwa na dhambi, wanataka watoke, hawawezi kutoka, wanajuta, hakuna anayewahurumia, wanahangaika, hawezi kutoka, dhambi yamewafunga. Na mmoja alifundishwa uchawi. Alipokuwa anafundishwa uchawi, ile mwanzo alifikiri kwamba ni kitu kizuri, ilikuwa binti moja, lakini baadaye akaingizwa mahali katika mwendo ule, mwisho akafika akatawazwa katika uchawi huo, na ndipo alipoanza kufanya mambo ya uchawi, kuua watu. Lakini katika mwendo wa maisha akagundua kwamba hii kazi ni mbaya, inamsuta, hasa anataka iache, haikuwezekana kuacha. Alitafuta na kutafuta, akawa chini ya kifungo. Unajua mchawi amefungwa, japokuwa akifanya anaonekana anamtesa mtu, yuko kifungoni, kifungo cha shetani, nguvu za kuzimu.
Hawezi kutoka mpaka mtu mwingine mwenye uwezo juu ya nguvu iliyomtesa, iliyomfunga, aifungue au aiharibu au aivunje au aing'oe, ndipo anapoweza kutoka. Vinginevyo hawezi. Kwa Yesu alipoona, aliona hali mbaya ya uovu katika maisha ya mtu, alafu mtu hataki aendelee, anataka atoka, haiwezekani. Kwa akaona majuto na vilio katika mioyo ya watu. Kama hivi leo wewe unawezekana mmoja wapo unajuta, binti unajuta, au kijana unajuta, au baba au ndugu unajuta, au mwanamke unajuta, kwa sababu madhambi yamekuletea madhara, yamekuletea vilio, huzuni, na pengine hata ndoa yako imeharibika. Nimeona watu wengi leo kuna majuto, watu waliopendana wakaoana, wakasema ni mimi na wewe. Katika mwendo wa maisha ya kila siku, mmoja wapo anabadilika, aidha mwanaume anaanza kupata kutoa macho pembeni, kupata mtu mwingine, alafu anafanya vitu hivyo kwa siri, kama unavyofanya siri wewe. Mwenzi wake hajui, anaanza kuona tu mabadiliko nyumbani, huyo mwenza anaanza kuona hali sio kawaida. Huyu tulipendana, alikuwa anacheka na mimi, sasa hacheki. Alikuwa analeta vitu vya kula, sasa haleti. Alikuwa anaona kama mke wake mzuri, sasa anaona kama mtu wa kawaida. Naona alikuwa analeta vitu, anakuja kwa wakati akitoka kazini, sasa hivi anachelewa, alafu anazungumza mambo mengi, kazi kwa nyingi, nimefanya kazi labda mpaka usiku, au nilisafiri kidogo kikazi. Kumbe alikuwa kwa kahaba, kwa mtu mwingine aliyemvuta mawazo yake. Na leo kuna nguvu ya kishirikina inayovuta wanaume kwa wanawake kuelekea uharibifu. Inavunjisha ndoa, inaharibu maisha ya vijana, inaharibu maisha ya wanaume, wanawake. Nguvu ya kigiza, Ibilisi amekusudia kufarakanisha ndoa za watu. Leo ungeenda mahakamani utasikia mafarakano yalivyojaa. Utajiuliza, hao watu vipi? Mbona vitisho au vituko vya kutisha wanavyotendeana? Ni nguvu ya dhambi iliyovamia dunia kwa uwezo wa shetani. Sasa Yesu anahubiri watu wakaanze kumfuata, kwa sababu watu walikuwa na mizigo ya dhambi, hawataki, wanataka kuivua, haivuliki, wanataka kuiacha, haiachiki, wanajuta humo, maisha yanaharibika, mwendo unakuwa sivyo, matumaini yanapotea. Unajua, kuvurugika kwa ndoa, maisha yanabadilika, hata maendeleo yanavunjika. Ndio maana lazima mwanaume uwe na akili za Mungu, usije ukaharibu maisha yako na mwisho watoto wako, alafu maisha yakaisha hovyo, na mwisho ukaisha hukumu ya kutisha ya Mungu. Leo sikia siri ya kutoka kwenye shida hiyo, ni Yesu pekee. Maandiko yanasema alipoto, ili ni shida namba moja. Namba mbili, magonjwa. Dhambi ni ufunguo wa magonjwa ya kila aina. Ibilisi huzalisha magonjwa ya aina mbalimbali na yanayotokea katika maisha ya watu ya kutisha. Watu wanaugua magonjwa ya kutisha, wanaharibikiwa na wavamia vamia tu. Leo kuna vilio mahospitalini, kumejaa wagonjwa na gharama za matibabu ni kubwa. Kwa Ibilisi anasababisha magonjwa, alafu tena gharama zinakuwa kubwa, alafu mtu wakati mwingine hawezi kujitibu tena au kutibiwa kwa sababu hana gharama ya kutosha. Kwa tabu inakuwa juu ya tabu, anakosa matumaini pa kwanza. Hata ngenda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji ni mfanya biashara tu, anataka chakula. Atasababisha kama amekutibu, kwa sababu magonjwa asili yake ni shetani. Na mganga wa kienyeji yeyote, mpiga ramli yoyote, mwaguzi yoyote, mtoa makafara yoyote, ni wakala wa shetani.
Kusambaza na kukosesha mawazo ya watu, baada ya kumwendea Mungu wamwendee mganga wa kienyeji, bila kujua kwamba mganga wa kienyeji amejiungamanishwa na shetani. Na hivyo utaenda, alafu ukenda utafikiri kama umetibiwa. Wakati mwingine unaweza kuona kama nafuu, lakini kumbe nafuu ile ni nguvu juu ya nguvu nyingine imeituliza tu, ili kwamba tuendelee kula kutoka kwa huyu. Naona kuna nguvu ya pepo. Shetani ana viwango na madaraja. Anaweza kutuma nguvu yote ya pepo ikamnyamazisha pepo mdogo atulie, lakini wote wanaingia humo ndani. Kwa baadaye unaweza kufikiri umeponywa, umefunguliwa, kumbe hapana, umetulizwa. Hiyo nguvu ya pepo mdogo imetulizwa, lakini ameingia mkubwa zaidi. Na hao kazi yao wakati wowote wanapotaka chochote wataanza kukufinya finya. Unaanza kusema, naona ule ugonjwa tena umerudi, au vipi na vile, ili uende tena kwa mganga wa kienyeji, ili uendelee kuwa katika himaya ya shetani. Ndio maana huwezi kutoka katika hali ulionayo isipokuwa umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kutubu dhambi zako ukamgeukie. Ndio maana hapa Yesu anazungumza, Biblia inasema tubuni murejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa. Maana chanzo na mlango wa dhambi na matatizo ni wa magonjwa na matatizo ni shetani, na ni magonjwa ni dhambi. Shetani ndiyo mgonjwa, yeye ndiyo tabia yake, lakini yeye huwezi kusikia anaumwa, isipokuwa uzalisho utema magonjwa, utoa magonjwa, upumua magonjwa. Hiyo ndio hali yake, ndio maisha yake. Kwake hakuna madhara. Lakini unapokwenda kwa mwanadamu ambaye hiyo nguvu ni ngeni katika maisha na mwili wako, lazima usikie magonjwa, usikie maumivu, usikie mateso tofauti na yeye. Na hapo anapokutupia matakataka ya mateso, magonjwa, hapo ametimiza kazi yake, kuonyesha kwamba naye ndio utendaji wake unaojidhihirisha katika maisha ya watu. Watu wanapolia vilio kwa tabu na magonjwa yao, hiyo ndio furaha ya shetani, na hiyo ndio huzuni ya Mungu. Sasa alipoona, ndio maana tumesoma hapa, Biblia inasema kwamba Yesu wakati anazunguka huko na huko anahubiri Injili, akaona makutano wanamkimbilia. Alipotazama mpaka ndani ya mioyo yao, akakuta wamechoka, wamechoshwa na magonjwa, wamechoshwa na dhambi, alafu hakuna wa kuwatoa hapo. Ndipo alipoambia wanafunzi wake, akawaambia kwamba mavuno yamekuwa mengi, yaani hitaji la kuwatoa watu walio kwenye tabu kubwa ni kubwa, lakini watendaji wa kushughulikia hao watu ni wachache. Ni wachache wale waaminifu watakaohubiri injili ya kweli isiyo ya kupaka paka watu, injili ya kuwafanya watu watubu dhambi zao, injili ya kumng'oa shetani ndani ya mioyo yao, injili ya kubomoa nguvu za mapepo na mashetani ndani yao. Ni wachache. Wengi tu wanahubiri injili ya kupata pesa, ya kupata magari, kupata majumba, kustarehe, starehe za uongo. Kwa wanaahidi uhuru bandia, sio uhuru halisi. Nguvu ya dhambi, hata ungekuwa tajiri unateseka tu. Dhambi ni utumwa ndani ya shetani, katika himaya ya kuzimu. Ndio maana ni machukizo kabisa kuendelea kuishi katika dhambi. Ndio maana Mungu akatoa njia kwa njia ya Yesu, ili kwamba watu watoke katika himaya ya shetani, utawala wa giza, kuwa chini ya mamlaka ya Ibilisi. Utoke hapo uingie katika utawala mpya wa amani na furaha wa Mungu Mwenyezi. Maana mtu ni wa thamani sana machoni pa Mungu kuliko anavyojifikiri mwenyewe.
Ndugu yangu, ungejua huruma za Mungu na uthamani unavyokuona Mungu, usingekubali, ungetafuta kufa na kupona wokovu wa Yesu Kristo. Kwa sababu zile starehe ambazo pengine unastarehesha ni za kitambo, ni za majuto tu, ni za huzuni. Wangapi walikaa kwenye starehe wamekufa kwa aibu na fedheha, alafu wamepotea milele, wameangukia mahali pa tabu, pa huzuni milele na milele, wakiwa wameacha kila kitu duniani huku. Wameacha magari, wameacha majumba, wameacha mafedha, alafu waliobaki wananyang'anyana mpaka wanapigana mapanga. Lakini yule aliyehangaika na kuvipata hayupo. Huku ameenda tupu maskini, alafu anaangukia mahali pa kutisha ambapo hakutazamia. Ujaona mfano ambao Yesu alitoa, ambao niliwahi kutolea tena siku nyingine, wa mtajiri na Lazaro. Lazaro maskini. Haimaanishi kwamba ukiwa maskini basi unamcha Mungu, hapana. Huyu alikuwa maskini, lakini alikuwa anamcha Mungu, tofauti na maskini ambao wanamkufuru Mungu. Kuna maskini wengine au watu wadhaifu wenye shida mbalimbali, labda za walemavu, wengine wanamkataa Mungu, wanamkufuru. Wengine wanakashifu, wanasema kwa nini mimi niko hivi? Kama Mungu yupo ananipenda, mbona anatembea nikilema? Hawajui hilo ni giza ambalo shetani hufunika dunia, ili kila kilicho kibaya watu wakisukumie kwa Mungu. Lakini Mungu ni mwema. Hakuna anayezaa mtoto alafu akampa shida. Hakuna. Kila mtoto, kila mzazi anapenda mtoto awe na furaha, awe na astarehe, astawi. Hiyo ndio furaha ya mzazi. Sasa Mungu aliyetuumba sisi alafu tupee magonjwa, hiki ni kituko. Huu ni kukosa ufahamu, ni giza lilofunikwa katika fikra zako. Ndio maana unapokubali sasa, Injili ni nuru inayong'aa mahali pa giza. Mungu ni upendo, hapendi uangamie. Na kuonyesha kwamba Mungu sio analeta magonjwa. Ndio maana Yesu aliponya wagonjwa, alifukuza magonjwa. Kama magonjwa yangekuwa ndiye Yesu ameleta, basi asingetoa, angekuja kuyachochea. Alipoona vilema aliwafanya wawe salama, waliopindana walinyoka, waliojaa safura walitakaswa, walifunguliwa, kuonyesha kwamba sio kazi ya Mungu, ni kazi ya shetani na kuzimu. Leo zinduka, mjie Mungu anayekuita, ili zije nyakati za kuburudishwa, nyakati za kumfurahia Mungu, nyakati za kufurahia uumbaji wa Mungu, nyakati za kupewa uwezo wa kuishi katika ulimwengu ulioharibika bila kuharibika, uwezo wa kuishi katika ulimwengu wa msukosuko, lakini wewe ukiwa umetulia na amani, una uwezo. Anataka kupa uwezo wa kudhibiti nguvu zozote za shetani. Hata ibilisi angekuletea chochote, uwe na uwezo wa kukiamrisha kitoke. Huu ndio wokovu, huku ndio kuburudishwa, maanake kutawazwa katika kazi ya Mungu, kutawazwa juu ya mamlaka zote duniani. Uwe na uwezo wa kuziamrisha na kuzing'oa na kuzitupa mbali. Uwe na uwezo wa kuishi hata katika maumivu makali, ukiyatisha na kuyastahimili mpaka wakati wa kuja kwake Yesu. Hii ndio habari njema ya wokovu, kwamba Mungu anakupa majibu na ufumbuzi wa maisha yako. Uwe na uwezo timamu kabisa. Mtu mwingine anasema, kwani nyinyi hamuumwi mnaokoka? Hapana, tunaumwa, lakini tuna uwezo wa kuamuru ya magonjwa yasambaratike. Tuna uwezo wa kutembea hata kama yameruhusiwa, kuishi kwa ukamilifu bila kunyanyasika, bila kuvunjika moyo. Tuna kitu kijua kwamba tuwashindi juu ya kila kitu, tunatisha. Kwa sababu vitu vingine vinaweza kuja kwa kusudi, vikaruhusiwa, vikaachiwa kwa kusudi. Pengine Mungu anataka ongeze daraja, ndio, lakini si sababu tu lazima. Inawezekana ni mpango wa Mungu au vyovyote vile, lakini Mungu daima anajua hapa una uwezo wa kudhibiti hali na kuishi salama, kwa sababu Mungu akija kwako, mnaishi wote katika mazingira yoyote magumu na mabaya. Ndio maana unaweza kumshangaa mtu aliokoka pamoja na vilio vya watu wengi, yeye kama ametulia tu. Kwa nini? Kuna nguvu inayopoza na kudhoofisha yale machungu ambayo mwingine anayapata, alafu unayapata kutoka nje, sio yamekaa ndani yake. Ni kuguswa kwa mwili huu tu, lakini yeye ni mzima, ni mzima katika roho yake, ana afya. Na ndio maana anaweza kutamka kutoka ndani ya moyo na shetani akalipuliwa akaondoka mbali. Hii ndio nguvu ya injili ya Yesu Kristo. Ndio maana nasema zije nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Kristo amtume Mungu. Sasa Yesu anazungumza juu ya hayo mambo mawili makubwa ambayo alikuja kuyashughulikia. Magonjwa. Una magonjwa ya aina gani, ya namna gani? Yesu anaweza. Alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi, aziondoshe, azing'oe, azibomoe, aziangamize, azifutilie mbali. Ni wokovu wa mwili, uponyaji katika jina la Yesu. Unapewa nguvu za kuponywa. Kwa maisha leo yani ya kilio, ya huzuni, ya machungu. Kwa sababu gani? Uovu umemwagwa duniani kote, alafu watu wameharibika, na ndio maana wanahitaji toba, na ndio kusudi la toba, maana wasipotubu wataendelea kuteswa na mwisho ni kuishia jehanamu ya moto, mateso ya kutisha ambayo hakuna mfano wake, hujawahi kuyapitia duniani wala yeyote hajawahi kuyapitia. Mateso ya kutisha, jehanamu ya moto, mahali ambapo Ibilisi ataishi na mapepo yake milele na milele, ndipo mwenye dhambi ataishi hapo. Na ndio maana ya kuhubiri Injili na kuishambulia dhambi, kwa sababu dhambi ndio inampeleka mtu motoni. Kwa nini uing'ang'anie? Iache, tubu dhambi zako, zije nyakati za kuburudishwa. Uovu unatisha. Wakati wa Mungu, wakati wa manabii Israeli walienda mbali na Mungu kama kizazi cha leo. Walitenda maovu ya kutisha, dhambi za aibu, fedhea, chafu, kama leo unavyotenda wewe. Ndugu yangu, leo hebu mkane shetani, umjie Yesu Kristo mwokozi wako. Huyu ndiye aliyetumwa na Mungu. Nisome andiko moja katika kitabu cha Yeremia uone uovu wa wanadamu. Yeremia ile sura ya 9, kitabu cha Yeremia sura ya 9 na ule mstari wa kwanza. Yeremia sura ya 9, uone jinsi ya uharibifu unavyozagaa duniani na jinsi ulivyozagaa katika kizazi cha nyakati hizi za manabii. Laiti kichwa changu kingekuwa maji na macho yangu yangekuwa chemchemi. Huyu ni nabii analia anapotazama uovu ulivyokithiri katika nchi na jinsi ambavyo kila mmoja ameendea njia yake, anafanya atakavyo, kama vile na uhuru, kumbe yuko utumwani. Dhambi sio uhuru, ni utumwa. Hujajua tu umefungwa na nguvu usiyoiona, uko chini ya himaya ya shetani. Ndio maana utafanya uovu, na wakati mwingine utajua kama unatumikishwa, utafikiri ni starehe yako. Sasa sikia huyu nabii, laiti kinywa changu kingekuwa maji na macho yangu yangekuwa chemchemi ya machozi, ili nipate kulia mchana na usiku kwa ajili ya waliouawa wa binti za watu wangu. Laiti ningekuwa na mahali pa kukaa jangwani, kibanda cha wasafiri, nipate kuwacha watu wangu na kuondoka kwao. Kwa nini? Maana wao ni wazinzi wote pia, mkutano wa watu wenye hiana. Upinda ndi ulimi wao kana kwamba ni upinde, ili kusema uongo. Nao umepata nguvu katika nchi, lakini si katika uaminifu.
maana huendelea toka ubaya hata ubaya, wala hawanijui mimi. Hiki ni kilio cha Mungu, asema Bwana. Jihadharini kila mtu na jirani yake, wala msimtumainie ndugu awaye yote, maana kila ndugu atachongea na kila jirani atakwenda huko na huko na kusingizia, na watadanganya kila mtu jirani yake, wala watasema kweli. Wameuzoeza ulimi wao kusema uongo, hujidhoofisha ili kutenda uovu. Makao yao ya katikati hadaa, kwa hadaa wanakataa kunijua mimi, asema Bwana. Hii ndio hali Israeli walifikia, na ukilinganisha ndio hali iliyofikia kizazi chetu duniani kwetu leo. Jamii katika dunia leo ni uovu wa kutisha. Huyu nabii alitamani akae mbali, maana anaona machukizo, anasikia maovu, anaona machukizo, hadaa, uovu, uwaji, uongo, fisadi, kila aina ya ubaya umezagaa kila kona. Na kwa kuwa alikuwa anamcha Mungu, akasikia huzuni kwamba haya ni machukizo yanamchukiza Mungu. Wanawezaje wanadamu kutenda dhambi namna hii mbele za Mungu, wakidhani kwamba wamejificha, kumbe wako hadharani? Dhambi zote unapotenda, unatenda hadharani machoni pa Mungu. Ndio maana Mungu anajua chochote unachokifanya, wala hana haja kuambiwa na mtu. Na ndio maana humtuma mjumbe apige kelele watu waache dhambi. Acha dhambi we ndugu, acha dhambi kijana, geukie Yesu Kristo. Unatenda machukizo, unamhuzunisha Mungu, unachochea hasira ya Mungu. Utaepukia wapi? Maana Mungu ametoa msaada unaokataa. Leo sikia, mgeukie Yesu. Geuka, acha dhambi zako, tubu upate kusamehewa. Maandiko yanasema kwamba hali ni mbaya, uovu kila kona, majumbani. Je, si nyumbani kwako? Hebu angalia jamii yako, familia yako, angalia mume wako, mke wako, si anakusumbua? Watoto wako vipi? Je, unasikiaje katikati ya jamii maovu? Unasikiaje? Nenda ukaone mahakamani huko, utaona mambo ya kutisha. Nenda huko kwenye majera, utakuta watu waliomwaga damu. Kwa nini uovu umezagaa kila kona? Na Mungu akiona juu, ndio maana anatuma wahubiri kama sisi, kwamba waambie watu kweli, waache dhambi. Dhambi ni machukizo machoni pa Mungu, sio jambo la furaha, ni la huzuni, la machukizo linalovuta maangamizi ya Mungu yaje upesi. Lakini Mungu kabla hajamhukumu mtu hupeleka ujumbe kama hivi ninavyokuhubiri, kwamba usikie alafu ugeuke, kwa sababu injili hii ina uwezo wa kuingilia kati maisha yako kama utafungua moyo wako, kwamba Mungu, mimi ni mmoja wapo, nimekutenda dhambi na madhambi yamezuia neema na baraka maishani mwangu. Mwisho nahangaika huko na huko, nachokusanya kidogo, mahali ambapo ningestawi leo ni kama nimelaaniwa. Leo mgeukie Yesu aingilie kati. Wokovu wa Yesu ni kamilifu. Alikuja kutufia, alikuja kulipa deni la dhambi, alikuja kuharibu mpango wa shetani. Kwa njia ya kumwamini unatoka mikononi mwa Ibilisi, unapokea uwezo wa kumkataa shetani, unapokea uwezo wa kuishi duniani bila kutenda dhambi. Unapata nguvu ya kusimama imara katika imani hata wakati wa kuja kwake. Tunapookoka hatushindi kwa nguvu zetu, na ndio furaha ya wokovu na ndio siri ya wokovu, kwamba ukiokoka unapata msaada wa Mungu. Mungu anakuja kwako, anasema nakuja ndani yako, aanze kutawala maisha yako. Anamfukuza shetani katika moyo wako, anauponya moyo wako, anaufanya upya.
kwa nguvu ya ufufuo wake. Hujaona nguvu iliyomtoka toa Yesu kwa kaburini? Ni nguvu ya kipekee. Yesu alifufuliwa na nini? Alikufa kabisa, walithibitisha kifo chake, akazikwa kaburini, akakaa siku 3. Watu wakabaki kuongea huko mitaani kwamba ameshakufa. Huyu aliyekuwa anatuponya magonjwa, huyu alikuwa anatufungua vifungo, huyu alikuwa anatusamehe dhambi, anatuondolea mizigo ya dhambi, ameshakufa. Watu wakadhihaki, yuko wapi sasa? Alisema amekuja kuokoa, mbona amekufa mwenyewe hajajiokoa? Hawakujua siri ya Mungu ndani ya Yesu Kristo. Hiyo ndio ilikuwa njia pekee ya kumshinda shetani na kumaliza nguvu zake kabisa. Kwa sababu kwa kawaida, kwa kutenda dhambi kwake mwanadamu akafa kiroho, kwa roho yake ikafa, ikakosa mawasiliano na Mungu tena. Mungu ni roho, tunawasiliana na Mungu katika roho. Sasa mtu akafa katika roho, kwa akapoteza mawasiliano na Mungu, akaangukia mikononi mwa mfu aitwaye Ibilisi. Dhambi, maisha katika dhambi ni mauti, ni kifo. Unahama kutoka ufalme mwingine kuingia ufalme mwingine, kutoka eneo lingine kuingia eneo lingine. Kwa dhambi ilipoingia, mwanadamu alitoka kwa Mungu akaenda kwa shetani, na huko kwa shetani ndio hayo aliyotumikishwa, na tukawa chini ya kifungo. Sasa ili kumpata mtu huyu arudi kwenye nafasi yake, ilibidi lazima atokee mwanadamu ambaye hajawahi kutenda dhambi kabisa. Kazi ya ukombozi inarejeshwa kwa gharama ya damu. Kumrejesha mtu lazima damu imwagike, na damu inamwagika ili kuleta ukombozi kutoka dhambini kuingia katika uzima. Lazima iwe ni damu takatifu inayotoka kwa mtu mtakatifu. Sasa wanadamu wote walikuwa wameangukia dhambini, wote wakawa wameoza, wote wananuka, wote ni wenye dhambi. Ukisoma Warumi 3 ukianzia mstari 22, 23 na 24 utaona kwamba wote wamefanya dhambi, kwa sababu ndani ya Adamu wote tulikuwa humo. Kwa Adamu alipokuwa anatenda dhambi, tulikuwa ndani ya Adamu, tulitenda dhambi pamoja naye. Kwa ilibidi aje Adamu wa pili awe mwanadamu kama Adamu wa kwanza. Ndio maana akaja Yesu mtakatifu, akaja enza akavaa mwili wa kibinadamu, akaja kuzaliwa kama mwanadamu ili amchukue mwanadamu alivyo, aishi, ashiriki ubinadamu ulivyo kamili, na machungu yaliyo katika mwanadamu na udhaifu ulio katika mwanadamu na mapungufu yote. Kwa Yesu alipokuja, alikuja kwa ukamilifu wote, akazaliwa kama mtu kamili, lakini akiwa Mungu kamili, ili aweze kumkomboa mwanadamu. Kwa akaingia katika mwili wa mtu mtenda dhambi, wewe na mimi, akavaa mwili, akaishi duniani, akala ugali na chakula kama wewe na mimi, akanyanyaswa, akanyanyaswa na watu, akadharauliwa, akatemewa mate, akaumizwa, akiishi kama wanadamu, lakini huko anahubiri injili yenye uwezo. Anawaambia katika maisha haya inawezekana kuishi kwa ushindi mkimpata Yesu aliye Mwokozi aliyewajilia, mkimkubali ataingia kwenu, maana amekuja kutoa maisha yake kuwa sadaka, malipizi ya dhambi zenu, awatoe katika vifungo vya dhambi. Ndio maana Yesu aliuawa msalabani, damu ilimwagika mchana kutwa usiku kucha, mpaka ikakaukia mwilini mwake kwa mateso ya kutisha, ili wewe na mimi kwa njia ya kumwamini yeye tusamehewe dhambi bure, kwa njia ya injili inayohubiriwa kama ninavyohubiri hivi. Unaposikia ukubali kwamba Yesu alinijia, aliteswa badala yangu, aliuawa, Wakauawa Yesu. Alipouawa, maana yake alitufuata huko tulikouawa. Ndio maana alishuka mpaka pande za misho ya nchi, mpaka kwa Ibilisi mwenyewe. Alafu alifika huko akatangaza ukombozi. Akasema, nimemwaga damu msalabani leo mchana. Wote wanaoniamini sasa watakuwa huru kwa toba ya kweli na kugeuka. Alafu nitashusha uwezo ndani yao wa kubadilisha maisha yao, wapa maisha mapya yenye nguvu juu ya dhambi na uovu. Akatangaza huko kuzimu, sio alienda kuhubiri waokoka, hapana. Wajue kwamba kazi iliyotabiriwa na manabii ya Masihi kufa kutoa uhai wake kwa ajili ya wengine imeshatendeka leo. Ndipo shetani akaona huyu Yesu anatokea, wakasambaratika. Akamkomandi kwamba lete funguo. Funguo kuzimu na mauti. Ibilisi akatetemeka, akaziachia. Yesu akazichukua. Akasema yamekwisha. Hakuna maonezi tena kwa yeyote atakayemwamini Yesu Kristo. Hakuna kunyanyaswa yeyote atakayetubu dhambi na kuziacha. Hakuna tena kuonewa au kuhujumiwa yeyote atakayeniamini na kunigeukia kamilifu. Akatoka siku ya tatu, wakashangaa. Malaika wakashuka toka mbinguni wakaliviringisha ile jiwe. Atoke mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Yesu Kristo. Akatoka akiwa ameshinda, apate kushinda. Malaika walipotoka, walipoviringisha ile jiwe wakalikalia, Yesu akatoka, akaanza kuwatokea watu. Maaskari waliolinda kaburi walianguka wakitetemeka hofu. Na walipozinduka ufahamu ulipojia, wakasema kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu na ni mwokozi wa ulimwengu. Wakaanza kutangaza huko, rushwa zikaanza kutolewa. Msiendelee kutangaza kwa sababu sasa tumedhalilika. Tulifikiri tumemshinda yule, kumbe tumeshindwa. Ikawa ndio mwisho. Ndio maana leo nahubiri habari za Yesu. Muamini Yesu Kristo, tubu dhambi zako. Mruhusu aje kwako ashughulike na gonjwa lililokusumbua, kansa. Kwa jina Yesu umtoke usasa, mwachie, uyeyuke kwa neno hili, usambaratike katika kifua chake, toka, mwachie. Nguvu ya pepo, pepo kahaba, pepo uzinzi, pepo ulevi, pepo aina zote za kiburi, kutokuamini, ninakuvunja ndani ya mtu huyu, maana ni mali ya Mungu, na kuamuru shetani mwachie kwa jina takatifu la Yesu aliyeshinda, mwana wa Mungu aliye hai. Acha maisha yake. Ndugu, mpokee Yesu, mwamini Yesu, mgeukie Yesu, ni mwokozi wako, akupe maisha mapya, furaha mpya, matumaini mapya. Yesu akawaambia wanafunzi, kwa kuwa kazi ni kubwa, mavuno ni mengi, mwombeni Bwana alete wengi. Ndio maana leo tumetokea sisi tunahubiri Injili. Na ndio maana we mhubiri wa Injili, hubiri Injili ya toba. Usihubiri Injili ya fedha fedha, kwani fedha wakizipata ndio wokovu, wakipata majumba ndio wokovu, wakipata magari ndio wokovu. Hivyo ni vitu matokeo. Hivyo vitu hata angevipata mtu bila wokovu amepotea. Hukumu inamjia tu. Mungu angalii hivyo, wala kwa Mungu havina haja. Yeye ndiye mwenye vyote. Na ndio maana ukimpata Yesu umepata vyote. Maana utaomba kwa Yesu atakupa vyote, vifanyika kwa yeye, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Unaona madini unachimba, unaona samaki unavua, unaona mbao, miti unakata mbao unauza, unaona wanyama unafuga. Wote hawa waliumbwa kwa uwezo wa Yesu unayemkataa. Na sasa ukimpata kuna shida gani? Ukimwomba atakupa, maana vyote viko chini ya mamlaka yake. Na ndio maana ukimpata Yesu umepata vyote. Na ukimwishia Yesu utashuhudia hatua kwa hatua, ukipokea kimoja baada ya kingine.
Ukistawi hatua moja mpaka nyingine, alafu ukiwa na matumaini ya kuingia mbinguni kumwona Mungu. Lakini unaweza kupata vitu vyote, mwisho wako ni jehanamu ya moto. Utakuwa umetengeneza mwili huo kama mafuta ya kuwasha jehanamu. Naona ilo mwili lako hilo unalipenda kulinakshi, unatengeneza bila wokovu, umetengeneza mafuta ya kuwasha jehanamu. Unateketea bila kufa kwa mateso ya kutisha. Acheni dhambi wanadamu, njoni kwa Yesu, tubuni na kuamini Injili. Acha kudanganyika na injili za brabra, za mafanikio fanikio, za kupuliza puliza. Unadanganywa, unaibiwa. Zinduka! Injili ni usafi, ni utakatifu, ni mabadiliko, ni maisha mapya ndani ya Yesu, mbali na dunia na dhambi. Leo geuka, acha dhambi binti, acha dhambi wewe, tubu dhambi zako, mwamini Yesu Kristo. Yesu anakuita, unaenda pabaya, rudi unakokwenda, rudi uje upate kuburudishwa kwa wokovu sahihi kamilifu, ili hata unapofanya shughuli zako ufanye ukiwa na mamlaka ya kimungu. Na Mungu wako awe na bariki kazi zako, anazilinda, anazitunza. Mapepo wachawi hawazigusi. Lakini unaweza kustawi ukashanga mchawi na kuja na vuruga ili umpelekee mapesa ukapata mahirizi huko. Ndio maana hata sasa umevaa hirizi. Hiyo ni miungu mingine, wala haiwezi kukulinda. Ni akili za mtu, ameplani jinsi ya kula hela zako, akudanganya udanganyike kwa kuwa unamkataa Mungu. Leo zinduka kwa jina la Yesu. Yesu anakuita, geuka mwanamke, acha uovu, acha kwenda kwa wachawi, acha kudanganywa na walaghai wanasema lete maji, mafuta, udongo, sijui nini, takataka zote. Hao ni wachuma pesa, nyumbani kwao ni kuzimu, wala waendi mbinguni kabisa, ni waovu tu, wala utakanyaga mbingu. Wewe acha kudanganya mtu kwa vitu vya dunia, havina wokovu. Yesu ni Mwokozi. Usidanganya watu, utahukumiwa. Bwana Mungu akutane nawe kwa jina la Yesu. Acha kudanganya watu, acha kuiharibu injili takatifu. Mwisho umefanya kama kitu cha mchezo tu, lakini injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Okoka, acha kuhubiri injili za uongo. Hukumu yako ni kali, inakungoja, hutakwepa. Endelea kujinufaisha na kutajirika, lakini hukumu ya Mungu inakungoja ya kutisha, hutapona kamwe. Na wewe unadanganywa, acha, huyo ni mdanganyifu tu. Soma Biblia utaona jinsi gani upate mali, jinsi gani ubarikiwe, jinsi gani ustawi. Injili imesema kila kitu, vyote viko katika Mungu. Tafuta ufalme wa Mungu upate. Ukimpata mfalme ana vitu vyote. Mfalme Yesu ana kila kitu, kama nilivyokuambia, vyote vilifanyika kwa yeye. Vyote vilivyomo duniani vilifanyika kwa yeye, na yeye anavitoa kwa watu kwa utaratibu, sio kwa kuwadanganya, kuwalia hela kwa hujumu. Wakati mwingine hata wengine wako kwenye tabu, unatoa malaki mamilioni, unaliwa kwa vitu visivyo na maana, wakati wokovu na uponyaji ni bure. Yesu alilipa kwa kumwaga damu yake. Nani awezaye? Maandiko yanasema mmepata bure, toeni bure. Wewe unayeuza, nani alikuagiza? Injili gani? Injili ya kuzimu ya shetani. Injili takatifu haiuzi wala hainunui. Yesu aligharimia. Sikia, nikusomea andiko hili, Matendo hilo, Mathayo 10. Akawaita, mstari wa 11, akawaita wanafunzi wake wale 12, akawapa amri juu ya pepo. Sikia, Akawaita akawapa amri juu ya pepo. Amri ya kutoa pepo inatoka kwa Yesu. Juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Anawaorodhesha aliowatuma na wengine watakaofuata. Mstari ule wa 7, na anawaambia, nianzie mstari wa 5. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo. Mmepata bure, toweni bure. Wewe nani alikuambia injili hiyo? Acha kulaghai watu. Nanyi watu nisikilizeni, acha kudanganyika danganyika kwa sababu una shida. Mwamini Mungu, uwezo unapewa. Mwamini Mungu. Hayo unayokwenda huko unadanganywa, wala uponi, uponi nakwambia unadanganywa. Tuna ushahidi wa hao waliokwenda huko wakajaza jaza vibuyu na madumu ya vitu kama hivyo vingi tu, wakanyunyiza na nyumba zao na mashamba, lakini wakajazwa pepo, mizimu. Waliposhindwa wakaja tukaombea, wakalipuka mapepo na wakasema tuna udongo na nini huko tumeweka, kuonyesha si vya Mungu, ni vya shetani. Leo tubu dhambi zako, uje kwa Yesu. Yesu anakuhitaji. Mungu anajua hutaki dhambi, lakini ufanyeje? Ni kumwamini Yesu, kubali kwamba Yesu, nimeshindwa, naja nilivyo na tubu. Yesu atakupokea, atakusamehe. Nataka kuomba kwa ajili yako. Bwana Mungu akurehemu na kukuponya. Wewe uliye tayari, fuatisha maneno haya, sema: Mungu, naja kwako nilivyo, natubu dhambi zote nilizotenda, naomba unisamehe tu na uniponye magonjwa haya na udhaifu na umaskini huu na kila aina ya shetani. Kwa jina la Yesu nisamehe Mungu. Nimekubali, nitakutumikia siku zote maisha yangu. Kwa jina la Yesu, shetani nimekukataa, marufuku usinifuate kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni, nyoosha mkono wako juu ya huyu kwenye kifua chake. Ugonjwa wa kisukari, pressure, magonjwa, utasa, vurugu katika ndoa, tabu ya watoto, tabu ya mume na mke, tabu ya maisha, ingilia kati kwa mkono wako. Shughulika Jehova, mfungwe mtu huyu sasa na kumbarikia kwa jina lako Yesu, tukuzwe. Amen. Mungu akubariki. Fuata hiyo simu iko hapo chini inapita. Nitumie ongea nami kwenye simu au nenda pale ambapo kanisa liko la waliokoka kweli kweli, wanaokataa dhambi, usali hapo, ujifunze jinsi ya siri za Mungu, utaona maajabu. La sivyo, njoo kanisani kwangu Mlima West, Arusha Road, maili 2, Dodoma. Utakutana na neno la Mungu hai litakalokusimika juu ya mwamba ulio imara. Mungu akubariki ndugu yangu, uwe na salama ya Mungu katika jina la Yesu, amen.
EAGT. Sibuka TV.